To my channel. And also press this bell icon.
Hello, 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 hey, good people. Wacha niwaambie, Opande amechanganyikiwa. Mimi nashangaa mpaka kuna hapo mahali sasa anaambia Senior Dev eti do you know why I wanted to finish DCI Fred? Eti anajua ni kwa nini alikuwa anataka kumaliza DCI Fred. Yaani mwenyewe anajicontradict, anajichanganya matukio ambayo yalitokea hapo mwanzo wakiwa wanaenda kumuokoa yule mtoto, anayaleta mpaka hapa kwa matukio ambayo yalifanyika later wakati wamekuja kwa Senior Dev's office wakibishana hapo mpaka DCI Fred akamwambia, "If you want to shoot me, shoot me." Asa anasema eti alikuwa anataka kumushoot kwa sababu alikuwa anajua DCI Fred amesha shoot Opande. How that will happen? Manake Opande imekuja kusemekana amekufa wakati hiyo kitendo isafanyika, wasakimbizana kutoka kwa ofisi. Huyu jamaa achiiriwi mwenyewe, achiriwi. Mimi unajua huyu aka kachama kananikasirisha, yani ananikasirisha, yani nasikia mbona mwenyewe achiiriwi, anaongea tu, anaongea tu, hata hajui kuframe that story well, achiiriwi. Haongee mara aanze kurod kama internet yenye inatumia 2G, ndio kuja kutamka China. Wacha ongea haraka haraka bwana, data inaisha. Badala ongea haraka haraka data inaisha, yeye anaongea ye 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 yo, anastama. Mbona haka kachama mimi kananikasirisha kweli kweli. Senior Dev. Kwanza hizi information za huyu kajamaa sisi kutie wasiwasi. Don't be, acha kuogopa hizi vitu huyu jamaa anaongea. Manake huyu jamaa ataongea, hatapueka, hatapueka, but at the end hakuna kitu huyu jamaa anageni, wala hakuna kitu ambacho anakiongea hapa, haelewi chochote. Na kiukweli mimi niliwaambia tena nikawaambia na mapema, kama kweli kuna Opande kesi yake kuwa amepotea ama amekufa ama ikawa ni vipi, mtu mwenye the first suspect ni Kibeti. Manake yeye mwenyewe anaeleza vizuri mpaka anachiprok. Walikuja kwa ofisi wakawa wamesinyana, wakajaribu kuelewana na DCI Fred, afi kuenda. Wakati vilikataa kuenda, yeye akawa anataka kushoot DCI Fred na DCI Fred anataka kumshoot, lakini Opande akawa anasema waache. Opande kwanza nilimuona yeye ndiye alikuwa anasikiria huyu ofisa mwenzake Kibeti, akimwambia hapana, don't do that, usifanye hivyo. Basi kama alikuwa Opande anamwambia usiniue, ingewezekana vipi kama Opande alikuwa anaambia Kibeti asiue DCI Fred? Manake hiyo ni kitu kilikuwa recorded on a camera na mtu yeyote akitaka that evidence anapewa, which means Opande alikuwa anajaribu kusaidia Senior Dev, yani alikuwa anajaribu kusaidia DCI Fred, usimuue, usimuue. Imetokea wapi tena eti baadaye alikuwa aende kufanya nini? Kumuua? How will that work? It's not making sense. Ile kitu tunaweza tukasema hapa, mtu ambaye anaonekana kuwa yeye ni suspect mkubwa ni Kibeti. Maana Kibeti, I'm telling you this, Kibeti aliamua kufanya haya yote ili akuje kumwekelea DCI Fred kuwa DCI Fred ameua Opande. Hiyo niliongea nikasema, I explained it well and I don't want to repeat. Msikie vizuri. Kama hayo yote yalifanyika na wakati huo Opande alikuwa anaonekana anashikilia Kibeti asiue DCI Fred, imetokea wapi tena DCI Fred mwenye alikuwa anaokolewa amuue tena?
That's logic. Hiyo ni kitu yenye iko mbaya, hiyo ni kitu yenye iko direct. Opande kufanyiwa kwake mabaya ni Kibet, na yote haya ni hili aende kumwekelelea DCI Fred, manake wao yeye Kibet pamoja na DC na OCS mambo yao yote ni wanataka Senior Dave afunge ofisi, DCI Fred akose kazi na aache kazi na aache kufuatilia kesi ya Bravo. That is only what they need. Hiyo ndio kitu peke yake ambacho wanakitaka. That is why, my people, I'm telling you, mtu mwenye anafaa kuchunguzwa vizuri, mtu mwenye anataka kufanyiwa uchunguzi wa hali ya juu vizuri ni Kibet. Manake yeye mwenyewe ameeleza vizuri, akasema alipoenda kwa OCS, OCS alimuuliza, haya basi, niliwatuma wewe na mwenzako, mwenzako yuko wapi? Swali mzuri sana, a very good question. Wakati aliulizwa mwenzako yuko wapi, akaanza kubabaika, sijui kumefanyika nini wala kumeenda wapi. Huyo mtu ndiye the first suspect. Yeye ndiye anafaa kushikwa kwanza, awekwe ndani, manake yeye ndiye walikuwa na Kibet. Kibet ndiye walikuwa na Opande. Kama walikuwa na Opande, Opande amepotea at that time. Kwani hata wewe si utafikiria tu kidogo tu, who is the suspect? Mwenye anafaa kutuambia Opande yuko wapi ni nani? None other than Kibet. Yes, my people, I'm very serious. Kama kweli kuna tafuta suspect wa kupotea kwa Opande, mimi natumia jina kupotea, manake I've not been convinced that Opande amekufa, kwa sababu hatujaonyeshwa kwao tuone kweli watu wakilia mtu amekufa. Hatujaonyeshwa mwili yake, manake hata mtu anapokufa wa serikali, kuna yule mtu mwenye anafanya postmortem ya serikali anajulikana. Hiyo ilikuwa ifanywe postmortem, ajulikane Opande alikufa, alipatikana mahali fulani, ameuawa na alikufa kwa sababu gani? Si hiyo vitu inafanyika, kila mtu anaona hapa. Mbona cha Opande kifichwe? Yani tuambiwe tu just an information that Opanda's body was found somewhere. Hey. Hii Kenya haiishi vituko. Hii Kenya haiishi vituko. Yaani watu wenye wanafaa kutuokoa sisi, kutusaidia from the dangers of the enemies. Wale watu ambao mtu yeyote, raia yeyote yule akisapata shida anafaa kukimbilia waweze kumuokoa. Those same people ndio wanachukua hao raia na kuwafanyia mazambi na madhambi ambayo hayaeleweki kusimulia. That is the same case. Hata ukiangalia kile chenye kinafanyika nchini ni hayo hayo tu. DCI Fred is very innocent. I know that. Huyu jamaa hata akikuja hapa apige mdomo aongee mingi, and I told you there is no way, there is no way studio ya Senior Dave inaenda kufungwa. There is no way, there is no way. Manake hiyo studio yenyewe hata ukisema studio imefungwa, yes atafunga, lakini ataoperate huko nje. Mmesema asio abroad, imefanya shida gani? Nyinyi si YouTube, you are not YouTube. Atakuja kwenu na kwanza OCS. OCS ana mandate yeyote ile, ana mandate according to sheria. OCS ana mandate ya kumwambia mtu afunge kazi yake. Afadhali hata ukisema Kanjo anaweza kusema yeye ako na mandate ya kuambia maduka wafunge, manake hiyo ni kazi yake, hiyo ni sehemu yake. Lakini OCS anafaa kudeal na wale watu ambao wameletwa huko polisi, huko kwa magaidi. Nyinyi hapa kwa biashara ya eti ni Film Classification Board, hiyo ndio inafaa kuangalia mambo yote ya media, sio OCS, sio DC, Sio Kopro, sio Kibeti. Kwanza Kibeti mwenyewe amechanganyikiwa. Hata ukimsikiliza vile anafuremu mambo yake, amechanganyikiwa mwili mzima. Amechanganyikiwa kutoka kuvalia nguo vile anavalia, yani unaweza ukadhani kama I'm sorry to say it is. Kuna wale majamaa wenye unapatanga wanapepa pepa mizigo barabarani nini? Huyu jamaa anavalia hivyo. Kuna wale jamaa mwenye unapata amechanganyikiwa akili kabisa, amepepa mzigo barabarani mpaka unashangaa huyu jamaa anaenda wapi? Na mahali anaendanga afiki. Unapata tu amevalia kitrosa, mshipi amechikasa, amekasa mshipi mpaka unadhani kwani hii trosa isingefungwa namna hii, ni kama ilikuwa inatoroka. Yaani Kibeti amechanganyikiwa kutoka dressing code yake, kutoka kujifunga na mshipi, hata mshipi ufanani na trosa, ufanani na kiatu, yani hakuna kitu ambacho kinafanana na kingine. Hakuna kitu ambacho kinakaa uniform with the other. Hivyo ndivyo amechanganyikiwa mpaka kwa kujielezea. Mara ajielezea aseme eti DJ Fred alikuwa anajua ni kwa nini DJ Fred hakutaka kuingia kwa msitu. Eti alikuwa umeua Opande. Yaani something ambacho kilitangulia ku happen, analeta kile chenye kimehappen nyuma anakichanganya. Afiendi. Huyu mtu nakwambia hata akienda kusimama mbele ya koti. Tuchukulie sasa kwa mfano, kesi imeanza kufuatiliwa kweli, imegundulika kweli Opande alikufa, kesi ifuatiliwe. Sasa Kibeti ndiye atakuwa witness ama yeye ndiye atakuwa yule mtu wa kuandika statement of what happened, aandike. Sasa ambiwe yeye haende kusimama kwa koti kuongea chenye kilifanyika. Hey, I'm telling you people, huyu jamaa anaweza enda hapo kufungwa yeye akidhani anatoa evidence kuwa sina DJ Fred alifanya mauaji, lakini ikawa imegeuka yeye ndiye aliua. Na ukiangalia vizuri kiukweli, Kibeti yeye ndiye alifanya kitu mbaya. Either alimuua Opande ama hakumuua akamficha, vile nilikwisha kuambia, and I'm very sure and I know that Kipande sijui ni Kipande hachakufa, amefanya kufichwa. That is it, my people. For DJ Fred is innocent. Hata uacha ile video yenye nitakuletea next ya ile maombi yamefanyika kwa mlima, huyu jamaa atarukwa na akili. I'm telling you people, huyu Kibeti atasikwa na wazimu. I'm coming with another video. Kibeti atasikwa na wazimu kwa yale yenye anafanya na yale maombi yalifanywa kwa mlima, Kibeti atakoroka. Tukutane on that next video na usikose.